Endelea haswa kuhusu mswada huu wa fedha wa mwaka 2023 ambao sasa utaingia awamu ya tatu ambayo kwa kimombo inajulikana kama third reading, ambapo kutakuwa na mapendekezo kutoka kwa wabunge wa kila upande ili kuhusu kurekebisha mswada huu ambao utapigiwa kura baadaye ili uweze kuwasilishwa mbele ya rais ikiwa utapita. Na mkumbuka kwamba wiki iliyopita kulikuwa na kura kwa awamu ya pili ya kusoma kwa mswada huu, ambapo kulikuwa na tetesi tu hapa na pale kwamba kuna wabunge kadhaa wa ODM ambao hawakukuwa huku ndani licha ya kukuwa katika mjadala huo. Na hii leo hapa kando yangu Mwitiriri nimesimama naye mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Mombasa na ambaye anajulikana kama Zamzam, ambaye alikuwa katika bunge hilo wakati wa ile kura ya pili, na aweze kutueleza nini kinatarajiwa hapa ndani na haswa ni vipi mambo yataenda huku ndani. Karibu sana mheshimiwa, na utueleze mambo yanavyokwenda huku.
Asante sana. Leo ni ile siku ya kusoma mara ya tatu, na leo tunapigia kipengee baada ya kipengee ambao wanasema clause after clause. Kwa hiyo leo, ikiwa leo ni kipengee, pengine tuwapiga kama ni ile kutoka 8% kuingia 16%, unapiga kura ya hiyo, unapiga kura ya housing levy, unapiga kura, yani kila kipengee ambacho kimewekwa tunapiga kipengee baada ya kipengee ili ndio tuweze kupata uamuzi baada ya kura za leo.
Na je, mnatarajia kwamba wabunge wenu watakuwa kwa nambari za zaidi si kama ilivyokuwa hapo awali?
Wale wabunge wetu wajua, wakati ule ambao tulikuwa tupiga kura wiki iliyopita, wabunge wetu wengi walikuwa wamechezewa akili kidogo, wengine wakawa wajua kitu serikali kama inataka kufanya mambo yake itatumia mbinu, kila mbinu. Wengine walikuwa wamepewa safari za nje, na tulikuwa tumeshapata communication kuwa hii wiki ino ndio tutakuja kupiga kura. So wengi walikuwa hawajui kama itatokea wakati ule, na ilikuwa tu kwa wale ambao sisi tumezoea kukaa bungeni ndio ilitupata wengi pale, lakini wengi walikuwa nje wamepewa safari, wengine wakawa wameambiwa kuwa mweza kuondoka tu, hiyo itakuja next week. So wengi walikuwa wako nje, lakini leo sote tuko na imani, sote tuko, japokuwa kama mnavyojua kuna wale wabunge ambao pesa kwao wanaona ndio kila kitu, walishanunuliwa na wao wanafanya vile wanavyoambiwa, sio kwa ile uamuzi wao wenyewe. Na wengi hata ukiangalia katika wale wabunge wa UDA utasikia wanakuambia, Mama Zamzam, sisi hatuna usemi wa kusema, lakini kipengee hichi na hichi, hebu jaribuni mukinja watu wao, sababu wao wanasema yani wamesukumwa, wamepewa msukumo wa kufanya vile wanavyofanya, lakini si kwa kupenda kwao wenyewe.
Na hebu tuzungumzie vipengee ambavyo mnaenda kuvipigia kura. Tulimsikia kiongozi wa wachache ambaye ni Opiyo Wandayi akisema kwamba wanatilia maanani yale maneno ambayo yako kwa 16% VAT na zile swala la housing la asilimia 1.5. Je, ni hayo ambayo pia nyinyi mnaenda kutilia mkazo kule ndani?
Hayo kwanza mimi nataka niwaambie Wakenya, pengine wengi wangekuwa wanaangalia vile vipengee vingine wamekuwa wakipiga kelele, lakini mimi hata nilikaa na wabunge wenzangu nikawaambia, nyinyi muangalie hivi vipengee vingine, lakini mimi naangalia hii ya kutoka 8% mpaka 16%. Huo ndo mjadala mkubwa, kwa sababu petrol levy ikija kupanda juu, lazima kila kitu, hata mkulima anaodanganywa leo kuwa atapewa sijui mtaleza mazao yatakuwa sawa, lazima vitu vyake pia vitapanda juu, kununua vifaa vya shambani pia vitapanda juu, kila kitu kitapanda juu. Lakini kitu kimoja ambacho mimi nataka niwaambie wana Kenya pia, hata na rais apate kujua kuwa hii petrol levy ambayo inapandishwa juu, ukiangalia wawekezaji wengi ni wa kutoka mataifa ya nje ambao wanafanya haya mambo ya upande wa petroli na mambo mengine haya. So unapata hizi pesa hata zikipanda juu, wao wanachukua pesa wanapeleka nchi zao, si pesa ambazo zinakuja kuzunguka kwa Wakenya. Kenya inapata pesa kidogo sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inafaa waangalie hao wawekezaji wamewekeza wapi. Na sisi tukiongeza hii tax inatusaidia sisi ama bado itaenda kusaidia mataifa mengine? Ni kama wakati mmoja Mexico walikuja wakakuja kurealize kuwa tax nyingi ambao walikuwa wameweka juu, wale wawekezaji wa kutoka Amerika ndio walikuwa wamewekeza pale, so pesa ilikuwa hairudi Mexico, wanaangalia uchumi waenda chini, pesa zaenda nje. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi ningemwambia rais, kweli waweza kuwa wewe una washauri wako, na pia kama wananchi pia ama wabunge wengine tuweza tukakushauri, sio kuwa tukisema pengine twapigana, hapana. Twajaribu kuangalia taifa waweza ukalipeleka vipi, ikawa unaenda vizuri bila kupata mitihani. Ushaona?
Haya.
Mheshimiwa, kwa niaba ya muda naomba nikuache uende ili kura hii uwe tayari.